Unajua Bwana Chado, mimi nimekuita hapa kwa sababu maalum. Umenielewa? Wewe kila napoonana na wewe unafanya mazoezi. Lakini nashindwa kuelewa mazoezi yako unayatumia kwenye shughuli gani? Kama vitu vya msingi huwezi kuvizingatia na kuvifanya. He, kwa sababu wewe kila siku unafanya mazoezi na unajiita ni kidume kijiji kizima, si ndio? Sasa kama wewe ni kidume, Kamugisha. Mimi ningekuwa na mwili kama wako, ningekutana na Kamugisha, kama nisingemuua, ningemtia ulemavu.
Hizi. Unajua Kamugisha ni adui yangu. Alafu unavyozungumza kuhusu Kamugisha mbele ya macho yangu sipendi.
Sasa umekuja kwenye point. Ndio maana nimekutafuta, yani umekuja kwenye point. Kama wewe unajua kabisa Kamugisha ni adui yako, kwa nini umemruhusu atembee na dada yako? Kama baba yenu angekuwa hai, sidhani kama Kamugisha angeisogelea familia yenu. Lakini kwa kuwa amefariki, ndio maana sasa hivi anajitawala, anajua kabisa.
Hizo bwana.
Niombe
Unavyozungumza kuhusu familia yetu, sipendi kuzungumza familia ya Chamwamba.
Ndio baba.
Unaelewa?
Mdomo tu sio mimi.
Umemwona Kendi na Kamugisha? Au vipi?
Wana mahusiano.
Potea. Wewe Kenge, kuona ujauzito yani. Huwezi kujibu na kuuliza mara ya pili. Una ujauzito? Oa. Unanijua mimi sio kishandu. Mimi ni USA gangster. Nitakupiga kata funua nikuzike. Una ujauzito? Naongea unijibu au vipi? Nakuuliza.
Wewe Chado wewe.
Niache nitoe mimi.
Wewe unisikilize.
Nakutoa mimi. Nakutoa. Mama niache bwana.
Wewe vipi?
Baridi.
Naomba uwe na adabu.
Anatuzalilisha. Anatuzalilisha.
Mimi ni mamako. Hata kama kuna kosa gani lazima unisikilize.
Mshezi mkubwa huyo.
Kendi mwanangu. Na wewe, mimi si nilikwambia wale hawajaujua upande wa shilingi. Eh? Wameona kichwa tu lakini mwenge hawajauona. Mimi nitawakomesha. Lakini mwanangu, mbona umenitia aibu? Mbona umenivua nguo? Unajua vizuri kwamba sisi na wale familia zetu ziko tofauti. Na uhasama haujaanza jana wala leo, tangu marehemu babako yupo hai. Kwa nini leo unakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu? Ni bora hata ungeenda kuzaa na mwanamume mwingine, lakini sio familia ile. Uzuri wako umeupeleka pale. Mwanamume gani yule? Atakupa nini yule? Tena familia yenye ya mzee Chamwamba ana nini? Eh? Kwa nini lakini unanifedhesha? Sikutegemea kabisa wewe ungefanya vitu kama hivi.
Shaona sana nyewe wawili. Shaona kama kuna kitu hivi, yani kama mpo mna kitu kimoja hivi. Lakini nawaambia ni kweli. Mama mimi nikimkanda huyu namuonya ona mkandua. Sijui unaelewa, lakini unasahau kwamba baba kabla hajafariki alituambia kwamba ile familia ni mahasimu wetu. Yaani sisi na wale ni paka na chui. Lakini mnasahau, mnajifaa upande zero upande sifuri. Mwisho wa siku Kendi kakanyaga mboga. Kashachanganya vidude hapa. Yaani huyo mtoto atakayezaliwa huyo baba yake atakuwa Kamugisha. Alafu babu yake atakuwa mzee Chamwamba. Katika nyumba hii sikubali mtu akae. Sikubali familia Chamwamba sio Kamugisha ikae humu ndani. Oya, nitamtoa mtu mimba.
Mimi huyu nitamkomesha. Huu ugomvi ulikuwa ni wewe na marehemu mume wangu kabla hajafariki. Lakini huu ugomvi safari hii na usimamia mimi mwanamke. Mimi si mwanamke, unaniona mimi siwezi. Sasa mimi ndo nitakukanyagia na nitaweza. Labda mimi sikuzaliwa na mwanamke, sikunyonya ziwa la mwanamke. Nitakuonyesha na nitakukomesha. Na safari hii wewe na mwanao mmeakanyaga. Tena mmeakanyaga. Kama hujasimama wima kujisaidia utachuchumaa.
Kamugisha. Kamugisha mwanangu. Kila nikisema mimi unisikilizi. Mabalando haya, hii familia. Kwa nini unaing'ang'ania mwanangu? Leo hili na vitisho juu. Ataenda kufanya nini? Atanifanyia nini? Mimi yote afadhali mie mzee, ila mwanangu Kamugisha bado kijana mdogo, wakakutenda mambo mabaya. Na siku zote mimi nikisema mwanangu, Kamugisha kupenda gani mwanangu?
Haya mengine tumwachie Mungu.
Oya mwanangu we.
Hizo
Unajua tumekimbizana sana afu sioni sababu ya msingi ya mimi na wewe kuendelea kukimbizana ujue. Wachado. Mimi kila kitu ambacho kinaendelea nakijua vizuri sana. Lakini sioni sababu ya msingi ya mimi na wewe kugombana wala yani kuleta utofauti wowote ule. Hakuna kaka mwenye dada yake ambaye anakosa shemeji bro. Kubali kwamba mimi ni shemeji yako, lakini tofauti na hilo kwamba mimi nina mapenzi ya dhati na dada yako mwanangu. Nampenda sana Kendi, nampenda sana sana.
Oi, oi. Mwanangu, nimekuja kwa kazi moja tu hapa. Wewe umemtia mimba dadangu. Na mimi nimekuja kukutia mimba. Unajifanya mwamba. Unajifanya mwamba.
Nisikilize.
Unatembea na dada zetu, unajifanya mwamba, unatia mimba, uongo.
Nisikilize brother. Wewe fanya chochote ambacho unahisi kwamba itakuwa furaha kwako, lakini nampenda sana dada yako.
Hizi oi, hizi. Unanichukuliaje? Oa. Unanichukuliaje? Unajifanya upande zero upande sifuri au vipi?
Safi safi. Guy, kwa kazi tulioifanya tayari imekwisha. Mpaka masaa 5 ndo ataweza kuamka. Kilichomo tumboni tumeshakitoa, hakuna kilichobaki, na huyo mwanaume hatamkumbuka tena kwenye maisha yake.
Asante sana mkuu.
Nini kinachokuuliza? Kamugisha.
Mzee, mimi nadhani kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakihitaji sasa hivi ushapata furaha sasa. Kitu ambacho wewe ulikuwa unakipigania kwa miaka yote sasa hivi umepata furaha mzee wangu. Lakini hujui maumivu ambayo niko nayo ndani ya moyo wangu. Mzee wangu Kendi kaondoka hapa kijijini. Mimi nadhani ndio furaha yako ambayo ulikuwa unahitaji. Ndio furaha ambayo ulitaka wewe ujue kwamba mimi mwanangu labda pengine nimuone katika maumivu haya. Nilikwambia Kendi mimi nampenda. Siku zote ndo kilikuwa kilio changu kikubwa hapa. Lakini mbaya zaidi mzee, Kendi kaondoka na kiumbe changu ndani ya tumbo lake.
Sasa hivi hicho ndo cha kulia. Yaani swala la kipumbavu kabisa ndio linakufanya wewe ulie.
Mzee hujui tu. Yaani mzee hujui tu. Yaani hujui mimi najihisi vipi mzee. Mapenzi yanauma babangu. Mapenzi yanauma babangu. Hivi kwa nini mzee unaleta zama za zamani? Yote hayo umeyataka wewe. Hivi unadhani kwenye nafsi yangu, labda kwenye moyo wangu unajijengea kitu gani? Au unapenda unione kila siku nalia hivi? Kendi ameondoka hapa na sababu ni wewe mzee. Mara kwanza nilikwambia mzee, maliza haya mambo, kaa na familia ile myamaliza haya mambo, lakini mwisho wa siku mpaka Kendi anaondoka hapa.
Hivi katika kijiji hichi chote unavyoona mwanamke ni Kendi tu. Hakuna mabinti wengine wewe ukaweza kuchukua ukaoa. Na ndio maana sitoi ushirikiano Kendi ili wewe umuoe. Ile familia siipendi.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Haina shida. Wewe ushaamua iwe hivyo. Si unaona ufurahi tu. Unione mimi sina furaha, wewe ndo furaha yako. Naomba uniache mzee. Wewe nenda tu. Niache peke yangu, niache na maumivu yangu. Mimi haya maumivu nitayamaliza mwenyewe mzee. Kendi ashaondoka, sawa. Ila hili nitalimaliza mwenyewe. Ujue ji yule mwanamke nashindwa kumsahau ji. Lakini inafikia hatua kwamba yani kila sehemu ninapopita nasikia harufu yake. Na mbaya zaidi nikipita sehemu ambazo tulikuwa tunakutana, naongea naye, kumbukumbu zinajirudi, yani naumia kinoma mshikaji wangu. Na mbaya zaidi sasa ameondoka hapa kijijini hajaniaga kaenda wapi. Na kila nikijaribu kumuulizia mtu yoyote anadai kwa ajui na ajui alipoenda. Mimi maamuzi yangu ya mwisho mimi nilikuwa naona tu bora niondoke hapa kijijini. Nikatafute maisha mengine sehemu nyingine. Naumia sana bro. Naumia sana ya.
Unajua Kamugisha, mimi nakushangaa sana. Wewe unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi. Lakini umedanganywa na yale mapenzi yake ya juu juu, ukaamini kwamba yule mwanamke anakupenda na anakuhitaji. Yule alikuwa analipa madeni ya wazazi wake. Mwanamke ambaye anakupenda asingekufanyia vitu kama hivi. Anakupenda hapo anaondoka bila kuaga. Huyo ni mwanamke. Mimi nilikuwa nawaangalia tu. Lakini yule alijua kabisa mwili wake tu GB. Wewe ni GB 8. Angesema alipizane na wewe kwa nguvu, wewe ungemshinda. Yule kakupiga bomu la vibration. Unaumia moyo na mapafu tu. Ndio maana muda wote machozi yanakutoka. Baba, tembea.
Wanasikilize mwanangu. Mimi yule mwanamke alikuwa ananipenda. Yaani alikuwa ananipenda sana Kendi. Na mimi pia ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Yaani kwa ufupi tulikuwa tunapendana. Lakini yote kwa yote haya ni shinikizo tu la familia zetu. Hamna lolote kusema kwamba labda alikuja kwangu kwa sababu ya kulipiza kisasi. Ingekuwa hivyo asingenibebea kiumbe changu yule.
Kweli ndio maana nimeamini mapenzi upofu bro. Yaani wewe kisa tu kachukua kiumbe chako kakiweka tumboni basi ndio unaamini unapendwa. Mbona hata mbuzi anabeba na akizaa anaachwa? Unapendwa na nini? Angeondoka bila kuaga. Ah, yuko wapi? Yuko wapi mpenzi wako? Yuko wapi? Mtoto? Wewe tembea, nenda zako ukatafute maisha. Mbona una sura nzuri tu mwanangu, mwili unao. Ukienda huko utakuta toto zi. Wewe ni kulipa kisasi tu mpaka kieleweke. Unang'ang'ania ng'ang'ania nini? Wewe ondoka huu mji. Yule jamaa akikukamata kaka yake. Kama akuui yule, kama akuui ninavyomjua. Tembea mwanangu. Israeli anakunyemelea. Amini nakwambia bro. Wewe tembea zako.
Fresh mwanangu, hamna noma.
Kwa hiyo ndio nenda Bukoba mwanangu. Utakuja na Luis? Njoo basi hata uniage mwanangu Kamugisha. Jamaa anaondoka kweli.
Ni mimi na ubaya wangu na roho yangu dhaifu na upumbavu wangu. Akili yangu na upumbavu wa kikoloni. Niliamini kabisa uhasama wa mzee Chamwamba wa zamani nikauingiza kwenye maisha yenu ya sasa. Nilijua napatia, kumbe nakosea mimi. Nisamehe mwanangu. Nisamehe mama, nisamehe mama, nisamehe mamangu. Kamugisha, naomba unisamehe, mimi sikujua kama wewe. Nisamehe baba. Mwanangu Shanaiza, naomba tu nisamehe. Ninachokuomba Kamugisha, naomba mwanangu Shanaiza nakukabidhi. Naomba ulee mimba na umlinde mwanangu, umpende kama ulivyokuwa unampenda Kendi. Naomba ulee mtoto atakapozaliwa. Hiyo ndio itakuwa zawadi yangu kwako, na itakuwa faraja yangu mimi. Naomba wote ni familia.